Start to behave like a worldly man. And this is what God does not want or God does not like. God wants you to have his spirit. Mungu anataka uwe na roho yake. Wakati utakuwa na roho ya Mungu, kuna vitu havitakuwa ngumu kwa maisha yako. Kuna vitu hazitakuwa ngumu katika maisha yako ya kawaida. Lakini wakati utaadapt ile roho ya dunia ambaye tunasema ni ya dunia, utaanza kufanya vitu kidunia, lakini hautakuwa na access katika vitu ambazo ni za Mungu. Access utakuwa nayo ni ile access ya vitu za dunia, lakini hautakuwa na access za vitu za kiungu. So the spirit that you need as a believer is the spirit of God, not the spirit of the world. Many of us, we are filled with the spirit of the world. And that is why we struggle. And that is why we go through a lot of stuff, because we have the spirit of this world. And God does not want us to have this spirit. God wants us to have his own spirit. So the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 2, 2 Corinthians, 1 Corinthians, give me 1 Corinthians chapter 2 verse 12. 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Maandiko inasema namna gani? Now we have received not the spirit of the world. Ile roho ambaye sisi tumepokea sio roho ya dunia. Bwana asifiwe. Hello. The spirit that we have received, it is not the spirit of this world. The Bible says, but the spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Ya kwamba tupaswe kuelewa, tupaswe kujua zile vitu ambazo tumepewa sisi kwa bure. So it means there are things in the realm of the spirit that God has already released in your life, but you can never see them, or you can never know them. You can never have them, because the spirit that you have, it is the spirit of the world. But as long as you can receive the Spirit of God, you can be able to find them. You can be able to own them. You can be able to have them in your life. And I decree, I declare, child of God, may you have the Spirit of God in you. Kuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana ndani yako. Maana kwa sababu wakati utakuwa na hiyo roho, maandiko inasema ya kwamba kuna vitu ambazo atatupatia freely given to us of God, ya kwamba tumepewa bure. Sasa kama tutapewa, tutakuwa na access katika ulimwengu wa kiroho. I decree and I declare, may you have that access in the spirit. May you have that access in the things of God, in the mighty name of Jesus. But as long as you operate in the spirit of this world, you cannot have anything. Hauwezi ukakuwa na chochote. Kile ambacho utakuwa nacho ni kile ambacho ni cha dunia hii, na chochote ambacho ni ya dunia huwa inaisha, lakini ile ambaye Mungu mwenyewe amekupatia hainanga mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Inadumu kwa muda, inakaa kwa muda. Ile umepata kidunia inakaa dakika kidogo imeenda, dakika kidogo imeisha, dakika kidogo imeisha, maana hiyo ni ya dunia. So the spirit that you need, it is the spirit of God. Because what God is giving us, it is his spirit, not the spirit of this world. This world is evil. The world is wicked though. Hii dunia imeharibika. Dunia, ulimwengu wa leo imeharibika. Saa hii ni kubaya, saa hii sio kuzuri. Sio kama ile enzi ya wazazi wetu. At least watu walikuwa wanafanya vitu at least kenye inafaa.
But nowadays everything imekuwa mbaya. Mtoto akiitwa mtoto anasema mbona unaniita mtoto? Mama akiitwa mama anakujibu mimi ni mama yako. Na yeye ni mama amezaa. Bwana asifiwe. Yaani vitu zimechange, kila mtu hataki kukua kwa position yake. So this world is evil. So when you operate in this spirit of this world, everything will be tough in your life. Vitu vitakuwa ngumu katika maisha yako. Vitu zitakuwa ngumu. Leo hii unasikia mtu anakuambia ya kwamba marriage is a scam. Lakini kitambo ilikuwa inasemekana lazima mtu aoleke ama aoe. But today you hear ladies or gentlemen wanasema marriage is a scam. Ati I cannot enter in marriage wasting my time there. They know that is a scam. But enzi ya wazazi yetu marriage ilikuwa sawa. Kwanza ilikuwa ikifika wakati mtu anaoleka, ilikuwa ni celebration kubwa sana. Siku hizi watu wamechukua ndoa ni kama ni kitu ya kawaida, ni kama kwenda kwa duka kununua bolga. Wameichukua ya kawaida. Ni kwa sababu gani? We are operating with the spirit of this world. But as long as we can operate with the Spirit of God, we can be able to honor our marriages. We can be able to honor our things. And I decree and I declare, may you have the Spirit of God. And if there is the spirit of the world that is operating in your life, I uproot it in the name of Jesus. Nimeiondoa kwa jina la Yesu. Haitakuwa ndani yako kuanzia leo. Haitakuwa, tutaitoa. Roho ya dunia ni mbaya sana. The spirit of this world. When we talk about the spirit of this world, ni ile roho inakuambianga uende kwa mama pima. Inakuambianga uende upimiwe. Ni ile inakuambianga chukua TV yako upeleke kwa Shylock. Ni ile inakuambianga enda upige ushenee kwa mama fulani. Hiyo ndio roho ya dunia. Ni ile inakuambianga tu fanya mabaya, enda ucheat, enda udanganye, danganya hata pastor. Kwani pastor ni nani? Naambia pasi rada, mpaka unaniambia pastor rada. Nikikupigia sana naambia rada, unasema aje? Ni roho ya dunia imekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ya dunia iko ndani yako. Hauna roho ya Mungu. Ndio maana hauna uoga. Ule mtu ambaye ana operate na roho ya Mungu lazima kuange na fear of God. Na wakati ako na fear ya Mungu ndani yake, lazima ile kiumbe ambacho ni cha Mungu lazima pia ataheshimu. Hello, am I communicating with somebody? But because we have the spirit of the world, hata kibaya tunaona ni kizuri na kizuri tunaona ni kibaya. Things ime turn around. Mtu anakuchukua na kusaidia na kutengeneza. All of a sudden, kwa sababu uko na udunia ndani yako, wewe bado unamuongea vibaya, wewe bado unampiga vita, wewe bado unamnyang'anya. Kwanza unaona watu wanafanya, mtu anakuchukua naenda na kuintroduce kwa kazi. Mnaenda na yeye kwa kazi mali anaendanga. All of a sudden unamchochea yeye, anavutwa kazi ati wewe ndio ubaki uchukue cheo yake. Ni roho ya dunia uko nayo. Wewe unafurahia wakati uko nayo, lakini haufurahii wakati ule mtu anakosa. Wewe ule mtu akikosa ndio furaha yako. Haufurahii jirani yako akipata. It is because you have the spirit of this world. But the Bible says that the Lord has given us not the spirit of this world, but the Spirit of God himself. I decree and I declare, may you receive that Spirit of God. May you receive that Spirit of God. May you receive that Spirit of God. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo roho ya Mungu ndani yako. The spirit of this world, it is the spirit of Antichrist. Ni spirit ya Antichrist. Sinful. Wewe tuko kwa dhambi. Sinful. Wewe vitu tu za kawaida ndio unataka. Lazima uguze ndio usikie iko sawa. Lazima uende, lazima uangalie, lazima uconfirm. Roho ya dunia wewe.
You are not operating in the spirit. Kuna washirika unapatanga, oh, watu hawako si wengi siendi. Yani you are waiting until the day church ijae ndio uende kwa kanisa. It means you have the spirit of the world. Uko na roho ya dunia. If you think like that, ati wakati wacha watu waingie ingie ndio niende. Kwani ni harambee? Ati wacha kwanza wengine watoe ndio mimi nitatoa. Ni harambee, kanisa ni harambee. Kanisa si harambee. Kanisa ina operate na roho ya Mungu. So roho ya Mungu lazima pia ukue kwa hiyo roho. Lakini ukioperate kimwili kidunia, utakwazika na utapotea na utawaste time yako. Utapotea na utakwazika na utawaste time yako. Na hata sio kuwaste time, mpaka kuaibika utaibika. Because hautaelewa na hautashikanisha. Because the spirit that you have, it is the spirit of this world. Na ndio maana bado watu wengine bado nawapata wataongea. Wanasema ya kwamba, mimi kanisa leo nitaenda saa 5. Mimi hata leo nitalala sitaenda. Mimi hata hiyo ibada siendi leo. Ni kwa sababu uko na roho ya dunia. Uko na roho ya dunia. Uko na roho ya dunia inakusumbua. Bado unasukumwa, unajisukuma, unajipush kufanya kile ambacho Mungu anataka. You push yourself because still this spirit is bringing you down. Hii roho, hata roho ya Mungu haiwezi kukang'ang'ania. Wewe unang'ang'ana ni roho yako na roho ya dunia inang'ang'ana. Maana roho ya Mungu huwa inajitoa yenyewe bila hata wewe kuitoa. Huwa inajiexcusingi tu yenyewe inatoka. Maana haiwezi kulazimisha mtu. Ni wewe uitafute, uikuingie. Sasa wewe unatafutwa na roho ya dunia, na roho yako pia inataka ya dunia, na roho yako tena inataka ya Mungu. Sasa umechanganyikiwa ministry. Unataka ya dunia na unataka Mungu, na dunia inakutaka. Hello. Ni kama msichana ambaye anang'ang'aniwa na wanaume watatu. Mimi namtaka, mimi namtaka, mimi namtaka. Sasa msichana amechanganyikiwa. Sasa hivyo ndivyo wakati utakuwa na roho ya dunia, maisha haitakuwa. Na ndio maana anything you do, you fail. Any plan you plan, you fail. Because you don't have the Spirit of God. The Bible says that the Spirit give us direction. Give us direction on what to do. And what it even teaches us how to pray. So if you don't have the Spirit, you don't know how to pray. You don't know how to pray. If you don't have the Spirit of God, you don't know even how to talk, even what to do. You don't know even your next move because you don't have the Spirit of God. But as long as you have the Spirit of God in your life, you know your next move. You know what is about to take place in the next 1 hour. The Spirit will give you direction. The Spirit will pray for you to the Father. The Spirit of God will always intercede for you. The Spirit of God will always empower your inner man. The Spirit of God will always sensitize your spirit when you have the Spirit of God. But when you have the spirit of this world, the spirit of the world will always lead you to sin. The spirit of this world will always lead you to fornication. The spirit of God, this world will always lead you to lie to other people. Man, you have the spirit of this world. But I pray, may the Lord deliver you. May the Lord deliver you from the spirit of this world. In the mighty name of Jesus. Wacha Bwana akukomboe kwa roho ya hii dunia. Na ukikombolewa maisha itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukikombolewa maisha itafanya nini? Itabadilika. The spirit of the world. Roho ya dunia. Unapata mtu anakuwa na attitude. Unakuwa na attitude. Sometimes unakuwa na attitude. Hauna hata values. We hata uelewi mambo ya Mungu.
Ukiambiwa kuhusu Mungu nasema sasa Mungu uelewi. Ushaikaa na watu wenye ukiwaambia naenda church anakuambia unaenda kufanya nini? Anakuuliza hivi. Ushaikaa na watu kama hao? Ukiwaambia haki unajua nafaa kwenda church kufanya, anakuuliza kufanya. Yaani ajui kenye kinafanywanga kwa kanisa. Ajui kabisa, totally ajui. Yeye ni mgeni hiyo. Hajui ati naenda na, unajua masaa yangu imefika ya kwenda kanisa kufanya. Si hata utaenda, si lazima. Mpaka anakuencourage anakuambia sio lazima uende leo, utaenda hata siku nyingine. Maana yeye ajui the importance of being a member somewhere. Hajui that importance. Ye kile anaelewa ni ile amepata ameweka kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwapatie siri moja. Wacha niwapatie siri moja. In the realm of the spirit, wewe ambaye huwa au ignore maibada, kuna kiwango fulani huko kushinda huyo mtu mwenye haonekanangi ibada. Kuna kiwango fulani wewe huko. Ni sawa, mateso ni kwa muda na ni lazima mtu ateseke. Unasikia kile nasema? Mateso ni lazima, hata uwe na Mungu akuwe ndugu yako, lazima utateseka. Mateso ni lazima. Lakini hata kwa hiyo mateso yote utapata kuna some things unajikuta tu umevuka na hata hujui umevuka namna gani. Unasikia tu kuna kitu kilikuwa kinakusumbua akili, all of a sudden unajikuta umepita hapo na haujuangi unapitanga namna gani. Unajikutanga umejiingiza kwa condition fulani mpaka wewe unasikia hii itaumana, lakini all of a sudden unajipata umevuka. Lakini unapata mtu ambaye anakaa vizuri na anaishi vizuri, hapatikanangi mahali kwa ibada. Utapata wakati amefika kwa hiyo condition, atakutafuta akuulize msaada. Na hata wewe mwenyewe ile msaada anakuuliza haujui utamsaidia namna gani, lakini yeye anaona wewe utamsaidia. That is how God work. Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga kazi. Hauwezi ukatoshana nao katika ulimwengu wa kiroho. Unasikia kinasema yelo yelo? Hauwezi ukatoshana nao katika ulimwengu wa kiroho. Sasa shida ni wewe pia ukujange tu kwa kukuja kwa sababu ya kukuja. Lakini ukikujanga kwa ibada kwa kumaanisha unajua today ninaenda na lazima niombee hii na lazima niunganishe roho yangu. I must connect my spirit today. I must get something in the spirit. Ukikuja ukiwa na hiyo mindset, utapata you grow in the spirit. Don't just come kama mtu ambaye anaenda kuwatch movie. Ati yo, wacha tu watch tusikie leo pastor atatuambia ni no, don't come. Usikuje ukiwa na hiyo mawazo. But come when you know any word that is going to come out from the mouth of the man of God. Wacha iwe neno langu. Wacha iwe neno ya kunitoa hapa na kunipeleka mahali pengine. Utaona maisha yako inabadilika step by step. Lakini wewe unasemanga wacha niende nisikie leo vile atatugombanisha. Wacha leo nisikie vile, nione leo vile wangapi wamekuja leo. Wacha niende nione kama nani leo amekuja ama hajakuja. No. Ingekuwa ni hivi hata mimi ningekuwa naangalianga. Nauliza mteule, mteule, wangapi wamekuja ndio nihubiri? Ningekuwa nahubiri kama mtu ningekuwa na hiyo roho ya dunia. Lakini kwa sababu haiko ndani yangu. Do you know hata nimetoka wapi? Mahali nimetoka, I just sacrificed because of this 1 hour. Lakini wewe ingekupata. Ingekupata huko, hauwezi ukasacrifice. Pastor, kulikuwa na ajabu. Kulikuwa? Maana wewe umepiga hesabu, najua hii pesa niko nayo nitakula the whole week. Haujapigia Mungu, umepigia tumbo yako hesabu. Ni sawa kupiga hesabu, lakini hujapigia Mungu hesabu. Do you know this 1 hour is very important in your life? This 1 hour inaweza ikakupeleka Amerika yenye hujaingia. This 1 hour katika ulimwengu wa kiroho unaweza kukua connected na your destiny helper. This only 1 hour. Hello. This only 1 hour. Leo nimekuwa mahali nikaambiwa na jamaa fulani, hey, akaniambia, how is ministry doing? Nikamwambia we are just trying our best and the rest we leave it to God. Nikamwambia nialike hii Sunday nikuje. Nikaanza kujiuliza maswali, nimualike sasa, nitamualika, nitamhubiria aje? Ni mtu mwenye akikuja hapa anakuja na Apate. Si nilimuonesha Facebook hivi akaona jina vile naitwa. Yeye ajitafutie tu apate off guard. Lakini nitume link nijue ati anani watch. Nitaanza kutisha tisha. Nitaanza, unajua there are people ni kama sasa Tosha akuje kukushainia. Tosha nakwambia unajua Mathejo wewe hujielewi hizi vitu. Si utamwangalia useme sasa huyu anataka kuniambia nini sielewi. Unashika hiyo. Sasa hiyo ndio namaanisha sasa. Hiyo ndio maanisha. Mimi sijui. Mungu ndiye anajua kati yangu na yeye nani mkubwa, but mimi ni shuka uinuli. Sasa usijiinue. Shuka uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. So don't operate with the spirit of this world, because this spirit will lead you to sin. Will you bring you out from saying the truth? Utakuwa unaanza kudanganya. Utakuwa unaanza kudanganya. Let me tell you one thing that you don't know. The reason why transformation haujakuwa transformed, your life haijakuwa transformed, ama that healing haijashuka kwako, it is because kuna ka percentage ka dunia bado uko nacho. Kuna ka mentality ya dunia uko nayo. Wewe unajua, unaelewa ya kwamba kanisa nitaenda, lakini after kanisa lazima nipatie mwili kenye anataka. Hivyo ndio unaelewa. Unakuwa na mentality ya mtu wa Catholic yenye anajua lazima aenda azungushe ruzali, na akitoka hapo baada aenda apime. Ati si nimeenda kwa kanisa, nimeomba Mungu ameunderstand. Roho wa Mungu apendi uchafu. Don't mix yourself with stuffs. Just connect yourself with him. Na yeye mwenyewe ndiye atakusaidia kutoka katika mawazo ya dunia. Na utaanza kufikiria, kufikiria, kufikiria kiungu. Utaanza kufikiria kiungu. Mtu ambaye anaoperate katika roho ya dunia ni wale watu wanakuanga na proudness. Nitapiga. Kwanza wale waimbaji wanasemanga niite nipige. Niite ni nini unataka kupiga? Ati nialike nitahubiri, nitapiga hiyo kitu utafurahia. It is not, you are not coming to do it for me. Unafanya kazi ya Mungu ili watu wa Mungu wasaidie. Yeah. So ukikuja na hiyo confidence, maana hata ule mcheza kibira ama mpira akwangi na that confidence. Wakiingia kwa kiwanja wanaangalianga 90 minutes yote na tutashinda, wanatensingi, wanatetemekanga. Hata saa zile firimbi ya kwanza mpira imeanza ndio sasa akili yao inarudi. Halo. Na ni kupewa morali na kochi wao. They don't have that proudness, that confidence that you have. So ule mtu ambaye ako na roho ya dunia, kuna ile proudness that you need, ile ya Mungu. Maana maandiko yanasema kama you boast, when you are boasting, boast in the Lord. Bwana asifiwe. Ukijisifu, ukijifurahisha, ukifanya hiyo yote, fanya ukiwa kwa Mungu. Lakini ukifanya ukiwa kwa dunia hii, hii roho ya dunia hii itakupeleka, utajifurahisha vibaya mpaka uharibu. Utafurahia mpaka uharibu. Utajikuta umecheka mpaka mahali hufai kucheka. Utajikuta wengine mpaka sasa utasahau umecheka mpaka umeinua miguu hivi na uko katikati ya watu. Because kufurahia si mbaya, lakini sasa maana uko na roho ya dunia imekupeleka mileage. Utajikuta umeongea zaidi mpaka ukatoa siri yako yenye hautoi, hufai kutoa. But when you operating with the Spirit of God, the Spirit of God will stop you. Atakwambia sema hii na hii usiseme. Enda hapa na hapa usiende. Am I communicating to somebody? Fanya hivi na hii usifanye. This is not your level. This is not your level. Just do it like this. Go like this. Because you have the Spirit of God. The Bible says in the book of Ephesians, chapter 2, verse 2. The Bible says, wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now walketh in the children of disobedience. One at time, one upon a time. Kuna siku ulitembea katika hii roho.
Katika hii roho ya dunia. The prince of the power, ule mkuu wa dunia, ule amekamata, ule mwenye ana operate, umetembea na roho yake. And when you walk with that spirit, unaitwa wewe ni mtoto disobedient kwa Kiswahili? Eh? Mtoto ambaye hatii. When you walk with the spirit of the prince of this world. So many of us, we disobey. Hatutii, hatuheshimu, hatuogopi, hatuna uoga ya Mungu. Because we have the spirit of the prince of this world. Huyo ndio mtu anakuanga na roho yake. Mpaka unaweza ukasema ya kwamba umetangaziwa, umetumiwa hadi message. Ukaambiwa our service today is in a begin 5:30. Because you have the spirit of this world. 5:30 nitatoka 6. Roho ya mwitu, roho ya mwitu, roho ya mwituni. Ni roho ya msituni, roho ya msituni. Sema roho ya msituni. Hiyo ndio iko ndani yako inakusumbua. Unajua na si ati wewe ni mgeni. Unajua inaanzanga 5:30. Lakini wewe unasema nitaenda 6. 6 ikifika kwa njia unatembea ni kama mtu anafanya harusi. Bado nasimama, bado na rafiki unapiga story. Naye naenda. Roho ya mwituni. You are operating with the spirit of the prince of this world. You disobey. It works in the life of the children of disobedience. It fundamentally opposed to God's way. It is opposed to God's way. Haimfurahishi Mungu, hapendi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imekataliwa kwa njia za Mungu, imekataliwa. Romans 8:7, the Bible says what? Romans 8:7. Inasema, because the carnal mind is an enmity against God, for it is not subjected to the law of God, neither indeed can be. It is not subjected to the law of God, neither indeed cannot be. Carnal minded. Somebody that is carnal minded ni ule mtu ambaye ana operate na roho ya dunia. Carnal minded person cannot inherit the kingdom of God. In the book of Proverbs, you cannot inherit the kingdom of God when your mind is carnal. Mtu mind yake, weka kwa Kiswahili, mtu mind yake iko carnal ni mtu ako namna gani? Mtu afikiri ama mtu anafanya nini? Eh? Ati mtu anafanya nini? Weka kwa Kiswahili. Nyinyi sio Waswahili. Sawa, wacha sisi Waswahili tuwaambie basi. Sisi maana sisi ndio Waswahili, wacha tuwaambie basi. Mwaelewa kwa Kiswahili? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ya mwili. Nia, unaona vile unaitafuta hiyo Kiswahili mpaka unafinya macho hivi. Nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Nia ya mwili. Mwili yako iko na nia gani? Kukula, kulala fofofo, kufanya hiyo nini ingine hiyo, eh? That is mwili yako inataka hiyo. Sasa shida yako unajifanya umeokoka sana na hujaokoka. Unaona unaangalia chini. Haujui nia ya mwili? Eh? Haujui wewe, si ndio? Au unakuwa umeokoka haujui. Mwili inahitaji vitu mingi, chakula. Unataka kujiachilia. Unataka kufilanga free. Eh? You just want to feel free? Eh? Nia ya mwili ni chukizo. Mungu apendi hiyo. So the spirit of this world Can influence you to do something that is not godly. Can influence you to do something that is not godly. So the only thing that you need to do, it is to run away from the spirit of this world. You need to run away. Inafaa ukimbie zaidi. Haufai kutulia hapo. Kwanza ukiwa mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ameokoka, Mungu anakupatia roho yake, akupatie roho ya dunia. Lakini sasa wewe umeokoka, lakini bado matendo yako ni mabaya. Wewe umeokoka, mawazo yako ni mbaya. Wewe umeokoka, maneno ambayo inatoka kwa kinywa chako ni mbaya. Ni mbaya. It will hinder your growth. Itapoteza ile mipango mema Mungu alikuwa nayo kwa sababu ya maisha yako. Itachukuliwa iende. Spirits mingi zitakuwa na access katika maisha yako. A lot of spirits of this world will have access in your life. Na ndio unasikianga mtu anasema mimi nakuanga na bad luck. I have bad luck. Mungu wetu ako na bad luck. Eh? So it means if you have that bad luck, it means kuna kiroho kia dunia. Oh, mimi naye sinanga bahati. Kuna kiroho ya dunia, jichunguze. Anza kuacha step by step. I know huwezi ukaacha siku moja. But wacha roho yako ikuwe teachable spirit. Because if you allow your spirit, inaweza ikafunzwa. Roho yako inaweza ikafunzwa na ikapokea mafunzo. Unaweza ukashinda roho ya dunia kwa haraka. Lakini kama wewe uko na ile roho ambayo ni ngumu, ambaye hata ikifunzwa, ukitoka tu nje ya hii mlango unarudi yelo yelo wa kawaida. Ukitoka tu nje ya mlango unarudi tu mtu wa kawaida. Paka ile kitu pastor alikuambia umesahau, umerudi mtu wa kawaida. Because of what? Your spirit is not teachable. It's not teachable. Bwana asifiwe. It's not. Umefunzwa omba, you don't pray because your spirit is not teachable. You cannot overcome the spirit of this world if your spirit is not teachable. You only overcome the spirit of the world when your spirit is teachable. Kama roho yako inaweza ikawekwa mahindi ikamea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna shamba lako likiwa mahali ukipanda mahindi inaweza ikamea, hakuna mtu ambaye anaweza akapoteza mahindi shamba hiyo. Hiyo shamba itakuwa na value ya juu. But many of us ni kama roho yetu ni kama shamba ile ya mawe. Ukiweka mahindi inakauka. Ukiweka maharagwe inakauka. Ukisema sasa maana maharagwe na mahindi haijafanya vizuri, wacha tujaribu mtama, inakauka sasa vibaya zaidi. Ukisema hizi zingine zimekataa kufanya vizuri, wacha tupande kasava, ndiye hata sasa imeharibika. So kuna watu roho zao ziko namna hiyo. Your spirit is not teachable. So you cannot overcome the spirit of the world. You cannot overcome. You cannot overcome. Kuna misemo nilikuwa nasikia inasema ya kwamba asiyefunzwa na mama yake. So inamaanisha wakati utakataa mafunzo ya mzazi, dunia ndio itakufunza. Na dunia ikikufunza itakufunza vibaya sana. Better ungesikia mafunzo ya mzazi wako, at least ungesaidika. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. So ule ambaye hatakubali kufunzwa, dunia itamfunza. In other words, roho ya dunia ndio itaishi ndani yake milele. Ndio utasikia akikufa, utasikia ati tununue pombe tumwage chini. Roho ya dunia. Ndio akikufa lazima tupige muziki. Roho ya dunia. Lazima roho ya dunia. Oh, alikuwanga anapenda nini?
Unasikia ati alikuwa anapenda kuimba, tuende tumuimbie. Unaimbiwa wimbo za dunia, hawezi uimbiwa wimbo za kiungu. Ati unasikia group imeshikana, walevi wasema sasa ni mlevi mwenzetu tukamzi. Wanakunywa pombe kwa mazishi yako, wanauana, wanakatana mapanga kwa mazishi ya, maana ni roho ya dunia ulikuwa nayo. So vitu za kidunia. Na ndio maana unaonanga ukienda hata matanga zingine unapata, oh, nani alikatwa panga kwa ile matanga, watu 5 walishikwa na chief. Mama fulani alipata mimba, msichana fulani alioleka. Ni roho ya dunia. Kwa sababu tu ya matanga imefanyika. Kwa sababu ya matanga. Ama muelewi hii. Hata hii Valentine hii mna celebrate. Hii Valentine hii mna celebrate hii. Hii mna celebrate hii ati ni lazima upewe Valentine. Hata kama ile siku mling'ara-ng'ara. Kama hautafurahia ukiwa kwa Mungu itakulamba. Sisi tulifurahia tukiwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama hautafurahia ukiwa kwa Mungu itakulamba. Lakini ukiifanya kidunia, ati kujia maua yako, hello, utakujia maua yako saa ngapi? Utajikuta umeingia kwa ndoa yenye hakupa. Maana ni roho ya dunia ime take place. Utakuta na mimba yenye hata kupanga, hata we mwanaume utajikuta kumbe umepeana mimba yenye hujui. Utajikuta umepokea ukimwi yenye hujui. Wengine ni gonorrhea na sonoso, inaitwa sonoso. Hiyo yote hiyo umepata sonoso. Yenye haukuwa umepanga. Ni kwa sababu gani? Valentine Day. Na let me tell you, shetani anakuanga mjanja kukushinda kama una roho ya Mungu. Ana make sure your day imekuwa colorful mpaka wewe una smile unafurahia. Shetani ana make sure hiyo day imekuwa colorful ndiye akubebe vizuri. Kwanza anafanya mpaka watu wengine wanakasirika. Haukunibaia gift. Mpaka yani unapelekwa mahali. Mpaka shetani anakuconvince mpaka unapelekwa kwa hoteli ya mbali. All of a sudden hiyo hoteli inabomoka. Brrr, unasikia watu watatu wamekufa. Siku ya Valentine wamekufa. Unatolewa mwili yako na nguo ya red kama umevaa na maua kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. May you not operate in the spirit of this world. May the Lord help you to operate with his spirit. In the mighty name of Jesus. Mtu ambaye ana operate na roho ya Mungu achelewangi. Mtu ambaye ana operate na roho ya Mungu awachwangi nyuma. Unakwanga mstari ya mbele kila wakati. Hata kama hauna watu wataona uko nayo. Hata kama haujafika watu wanaona umefika. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo utakuwa unaongea itakuwa ina convince watu because it is not your word. The Spirit of God is helping you. Sasa ukioperate na roho ya dunia, wakati utaongea katikati ya watu, hakuna mtu atakuunderstand, hakuna mtu atakuelewa. Mtu atakuita bado mwongo. Mtu atakuita mtu wa kawaida. 1 John chapter 2 verse 16. Mtu atakuita mtu wa uongo wa kawaida. Hakuna mtu atakuelewa. Hakuna mtu atakuelewa. Maandiko yanasema, for all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father, but is of the world. The lust of the eyes, kuangalia na kutamani. Bwana asifiwe. And the pride of life is not of the Father, but it is of this world. Hiyo matamaa unakuanga nayo mingi ni ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaangalianga na macho wewe mwanaume hivi, unafuata na macho hivi mpaka unagongana na mtu mwingine hivi. Ni roho ya dunia inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Alafu unajitia moyo ati pasia haina macho. Ulisikia wapi? Iko nayo kwanza kubwa sana ya black yenye ukifunika hivi haiwezi kaona other side. Na hata sio pasia, kuna kiwoli ya macho yenye Roho Mtakatifu wa Mungu akikupatia ni hivyo.
Of life is not of the Father, but is of the world. Is of the world. John 5:19. 1 John 5:19. 5:19. 1 John 5:19. 1 John 5:19. 1 John 5:19. And we know that we are of God. Tunajua sisi ni wa Mungu. And the whole world lieth in the wickedness. Dunia mzima inadanganya. Lieth in the wickedness. Next verse. And we know that the Son of God is come and has given us an understanding, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. When you are in this side of God, but when you are other side, you lie. You lie. You have the lust. Uko na tamaa za macho, tamaa za mwili. Mawazo yako ni chafu. Maneno yako ni mbaya. Haujui kutengeneza maneno yako. Because you operate in this world. Unaweza ukakaa na mwenzako hivi utoke hapa na umetoka kwa kanisa mmeomba. Unatoka hapo unaenda kumwongea mbaya. Ni kwa sababu uko na roho ya dunia. Ukiona mtu mshenee, hebu angalia jirani yako. Umemwangalia vizuri? Mwambie ni kama naona ni kana kwamba uko na roho ya dunia. Mwambie hivyo. Wewe usiniangalie. Mwambie naona ni kana kwamba uko na roho ya dunia. Ukiona mtu mshenee, ukiona mtu muongo, huyo mtu ako na roho ya dunia. Uko wapi? Umefika wapi? Nikufika nishafika, hata dakika 2 tu nitakuwa hapo. Dakika 2? Dakika 2 itakuwa 1 hour. Ni roho ya dunia. Dakika 2 nitakuwa hapo. Mwingine ameniambia leo niko 100 meter away, ndio inakuja. Mteule. Niko 100 meter away. Ukiwa mwongo ni roho ya dunia uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna uoga ya Mungu, hauna heshima kwa wale wakubwa wako na wadogo wako, wewe uko na roho ya dunia. Maana hata kama huyo mtoto hautampatia heshima zake, atakuaibisha. Ako unaona ni katoto ako. Kama hautampatia heshima zake, atafanya nini? Atakuaibisha. Yelo yelo. Kama hutampatia heshima zake, katosi kako katakuaibisha ushangae. Lakini ukiwa na roho ya dunia utajigonga kifua. Kitoto. Utaniambia nini? Miaka yangu ni mingi na kushinda. Najua kukushinda. Kiburi, mtu ambaye ako na roho ya dunia, kiburi, kiburi. Sasa hivyo ndivyo ukigonga kifua unapotea. Ukigonga kifua hivi unapotea. The more unajigonga kifua unajua the more unapotea. Bwana Yesu asifiwe. 2 Timothy chapter 3 verse 1. We are about to pray. 2 Timothy chapter 3 verse 1. This know also that in the last day perilous time shall come. Twende. Verse 2. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. The day will come. Verse 3. Wakati nakuja. Without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despiser of those that are good. Verse 4. Traitors. Twende, kwani mimi ndio unaniweka nikusomee? Kwenda na huko. Mimi ndio unaniweka hapa na kusomea. Si ujisomea tena wewe. Mimi nikutafutie scripture, nikuletee, bado nikusomee. Si usome, si nimeweka hii TV ndio usomange. Bwana asifiwe.
Verse 4 inasema namna gani? Traitors, twende. Lover of pleasures more than lovers of God. Twende verse 5. Having a form of godliness, but denying the power thereof. From such turn away. From such run away, in other words. Run away. Mtu ambaye anaoperate na roho ya dunia kwa hivyo. Hizo vitu zote tumesoma napenda. Hebu rudi kwa hiyo mali tulianzia kwa Kiswahili. Ndio hawa waelewe. Mali tulianzia kwa Kiswahili. Twende 1 2 3 twende. Lakini nini? Underline hiyo word. Lakini nini? Ufa understand, elewa mambo haya. Haya twende sasa. Hatari, it is today. Si hakuna siku zingine ya mwisho. Unaona hizo tabia uko nazo ni hizi. Achana nazo. Yelo yelo. Achana nazo. Sara. Achana nazo. Haya twende verse 2. Maana kujipenda, nani ajipendi post? Unaona vile mnajipendanga sana. Haki pastor, haki. Lakini nilikuwa nimesikia nimechoka sikujikesha. Kujipenda, kupenda, kujipenda. Hey, kimvua ilianza kunyesha nikaona kujipenda, watu wa kujipenda. Paka unakula na upatii jirani. Rafiki yako huyo mwenye umekaa naye hapa saa hii anateseka. Naona mkodoleanga tu macho hivi kama nilisikia Oburu akisema, unalimulilianga tu oh. Sasa hivyo ndio unafanya. Watu wa kujipenda. Twende. Wenye kupenda pesa. Lakini hapo tusamehe. Haya twende turuke hapo. Next verse. Nani hapendi pesa? Hebu kama hupendi pesa inua mikono. Inua mikono. Leta yenye uko nayo Sara. Juu wewe hupendi, ni kitu mbaya by the money is a bad thing. Leta. Hebu leta zenye zote uko nazo. Hiyo ni kitu mbaya usiwahi kuwa nayo. Pesa ni kitu mbaya usiwahi kuwa nayo. Leta huko niko kani. Ukipata na leta mimi nakuwekea. Nakuwekea nitakupatia ukiwa na 50 years. Unaniwekea kama NSSF uki age I will give you all of it. Maana watu wasiopenda wakwao, wasiotoka kufanya suluhu, wasiogiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Wao hupendi mazuri. Verse 4. Wasaliti wewe. Angalia jirani yako mwambie msaliti wewe. Haya tuendelee sasa kusoma. Wakaidi, wenye kujivunia, wapendao anasa, kumpenda Mungu. Verse 5. Walio na utaua kwa nje, lakini ujiepushe na hao. Ujifanye nini? Ujiepushe na watu kama hao. Run away from it. So when you have all of these things, it means you have the spirit of the world. Uko na roho ya dunia, unajipenda, unapenda anasa, wewe ni mwongo, wewe ni mkatili. Wewe unapenda pesa. I think stand up. Stand up. Yellow, yellow, stand up. Stand up. Can I prophesy? Can I prophesy? Suseme go deeper, papa. I can zoom. I can zoom. Naona tu ukinipatia 20,000 hivi. Sasa si ulete. Bwana asifiwe. Ukiwa na hiyo uko na roho ya du, wewe unajipenda tu, your own benefits.
Kile tu wewe utapata ufurahie, lakini kenye watu wanapata wewe hautaki kumind. Kwanza kuna mtu mwingine amenipigia simu leo, kaniambia kitu, moyo wangu ikaumia sana. My problem inakuanga wakati mtu nishaiona amenisaidia mahali pengine, ama mtu yote amekuwa connected na mimi, aniambia anapitia kitu fulani, inanisumbuanga moyo. Naanzanga kuuliza Mungu maswali, why now? Why now? Hata siombangi hiyo, hata inashindanga kuomba hii, hata kuomba siombangi, naulizanga tu maswali. So ucheze tu kama wewe, kwa nini hiyo ifanyike? Amenipigia akaniambia, hey, man of God, mahali nimefika sijaifika. Nikamwambia what is happening? Nikamwambia nimeenda hapa, nikaenda hapa, nikaenda. Roho yangu ikaumia sana. Bwana asifiwe. Na si ati ashanifanyia peanut, amefanya kitu kikubwa yenye wewe akikufanyia utamwabudu. Hello? Nikasumbuka, moyo wangu ikateseka like 40 minutes. Hata wenye nilikuwa nao wananiambia pastor ni nini? Sijakuwa na peace. Nimeanza tu kuwa na peace vile nimekanyaga madhabahu nikaomba, ndio nikasikia peace imeanza kuingia. Why now? So usiwe unakuwa unajipenda sana. Sasa saa zile mtu amekuambia ati niko na shida fulani, sasa unamkimbia. No, kuwa na mtu wakati yako na shida. Ukikuwa na mtu wakati wa shida, wakati wake wa kufurahia hawezi akakusahau. Halo, hiyo ndio wapatia siri. Lakini shida yako unakuanga rafiki ya Jose. Wakati Jose ako na kakitu, wakati Lena ako na kakitu, wakati Sara ako na kakitu, Cecilia wakati sasa kameshika, ndio sasa Lena ndio best. Maana najua Cecilia atamwambia shika haka. Anajua Cecilia atamwambia Lena, leo nimekubaia omena blue band 10. Sasa hiyo ndio Lena, sasa hiyo ni rafiki. Lakini saa zile Cecilia biashara imerudi chini, Lena ametoro. Usiwe mtu kama huyo. Kuwa na yeye wakati hata anashindwa kuamka, muamshe. Halo. Wakati anashinda hata kukunywa maji, mkunyishe maji. Ile siku atawahi kusahau. Na hiyo ndio Mungu anataka. Na ukiwa mtu kama huyo, uko na roho ya Mungu, mwenye unakaa na watu wakati wako chini. Naonanga wengine wanaambianga, I blocked her, I blocked him. The reason, alianza kuniambia ati anateseka, anateseka. Ah, really? Hello. Mimi hata kama utatembea nguo imeraruka, I'm still your pastor. Hello? Hata kama utafungiwa nyumba, I'm still your pastor. I will be with you mpaka ile siku ya mwisho. Mimi nitakuwa na, kuna mama mwingine anaitwa Charity yako UK. Alikuwa anaambia nyumba yake inabomolewa, sijui ni nini anafanyiwa, sijui ana bla bla. Bwana amemwacha, sijui nini, pesa pesa. Mpaka the last day, mpaka anaambia sina hata ka $10 ya kukula. Namwambia I'm still with you, I'm not leaving you. Mpaka kuna siku nakumbuka nikamwambia, can I send you something? Nitume cash to dollars. Kaniambia no, man of God. My pastor told me don't eat pastor's money. Kaniambia usikule pesa ya pa. Aliniambia hivi akakataa. Na nilikuwa ready, nilikuwa nataka nimtumie hata kama nika $20. $20 kama 2500, 2600. Nilikuwa nataka kumtumia. Kaambia no, man of God, don't send me. God will provide. To the mpaka wa leo tunaongea. Mpaka naambianga man of God, I have something I want to send. Ni kwa sababu gani? Wakati alikuwa chini. Kuna mwingine na amefungiwa, but mpaka today umeamka, wamekusumbua, uko sawa, ulikula, I'm still there for them. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha uko na roho ya Mungu. Lakini yule mtu ako na roho ya dunia, ataniomba. Ataniomba. Really? God bless you to become. So kuwa na roho ya Mungu, wachana na roho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Guza mabega ya jirani yako, mwambie wacha roho ya dunia. Mwambie hajasikia, mwambie wacha roho ya dunia. Amesikia kweli? Hebu rudia tena, mwambie wacha na roho ya dunia. Wacha kukuwa na roho ya dunia. Simama kwa miguu.